Nataka tuingie kwa neno la Mungu kwa dakika chache. Haleluya. Geukia mwenzako mwambie kushinda vifuniko vya damu fuatilizi. Kushinda nini? Kushinda nini? Sema ni leo hii kwa dakika chache zilizo mbele yangu naenda kushinda vifuniko vya damu fuatilizi. Popote nilifunikwa na vifuniko vya damu fuatilizi, ninavishinda katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kwa neema ya Mungu ya kwa uwepo wa kimungu na neema ya Mungu itafanya kazi maishani mwangu. Andiko letu kuu litatoka katika kitabu cha Ayubu 16 mstari wa 18. Ayubu 16 mstari wa 18. Ayubu 16 mstari wa 18, Biblia inasema, e nchi usifunike damu yangu. Ati nchi usifanye nini? Na kilio changu kisipate mahali pa kupumzika. Tuangalie kitabu cha Mwanzo 4. Mwanzo 4 mstari wa 5 mpaka 15. Mwanzo 4 mstari wa 5 mpaka 15. Bali Kain hakumtaka Habili wala sadaka yake. Kain akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kain, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Ati sauti ya nini? Inanilia kutoka wapi? Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Nataka useme, e Bwana Mungu, kila sauti ya vifuniko vya damu fuatilizi vinavyonena kutoka ardhini, natangaza Jehova, unipe kibali ya kushinda vifuniko hivyo katika jina la Yesu Kristo. Isaya 30:1-3. Isaya 30:1-3. Ole watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko, wajifunikao nini? Lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi, wenda kutelemkia Misri wale wakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Misri. Basi nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu, na kutumainia kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu. Isaya 25 mstari wa 7. Isaya 25 mstari wa 7. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Yohana wa kwanza 5, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 mpaka 11. Tasoma vifungu vichache pale. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 4 mpaka 11. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni mmoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hao hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Haleluya. Waebrania 12 ambayo nitaikariri tu, Waebrania 12:24 inasema, Waebrania 12:24 inasema, na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Habili. Nataka useme, e Bwana Mungu, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari ikanene mema maishani mwangu. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari ikanene mema maishani mwangu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wana wa Mungu, katika maisha kuna vitu ambavyo huwa vinajitokeza katika maisha, vinatokana na kifuniko kinachofunika wanadamu katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho ndio ulimwengu unaotawala ulimwengu wa kimwili. Na ulimwengu wa kiroho ndio una nguvu ya utendaji kazi wa masuala yoyote yale ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa damu na nyama ama ulimwengu wa kimwili. Kushindwa kokote kule au kushinda kokote kule huanzia katika ulimwengu wa rohoni. Wakati ambapo ulimwengu wa kiroho umefungwa kwa namna moja ama nyingine, hatima za watoto wa Mungu pia zinafungwa. Paulo katika nyaraka zake alizungumzia sana masuala ya ulimwengu wa kiroho. Waefeso 6:10-14 akasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote mkaweze kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wenye mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni. Na mkisha kuyafanya haya yote, mkaweze kusimama. Hauwezi kusimama na kushinda katika masuala ya maisha duniani kama hauelewi kushughulikia ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho ndio unapeana utawala, usultani wote ule, ufalme, mamlaka, amri, shuhuda na matendo yote ambayo ni matendo ambayo yanadhibitika katika ulimwengu wa kimwili yanaanzia katika ulimwengu wa kiroho. Waefeso 1:3 inasema, atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Baraka zozote zile zinaanzia katika ulimwengu wa kiroho. Laana yoyote ile, utendaji kazi wake umejikita katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio mahali ambapo tumesoma, unaona Biblia inasema, ole watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawataki kwangu mimi, wajifunikao na kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza uovu juu ya uovu, watelemkao kwenda Misri watafute kivuli cha Misri, wakitafuta msaada lakini si kutoka kwangu mimi. Kama watoto waasi, mtu wanasema wajifunikao na kifuniko lakini si cha roho yangu. Kumaanisha katika maisha mtu anaweza funikwa na kifuniko cha aina fulani, na kifuniko alichofunikwa nacho ndicho kifuniko kinaleta matokeo ya mambo yanayoonekana maishani. Kuna vifuniko mara mbili. Kuna kufunikwa kwa wema na kuna kufunikwa kwa ubaya. Naposoma kitabu cha Luka 1:34 na 35, Luka 1 34 na 35. Luka 1:34 na 35 anasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kumbe kila kifuniko kinachofunika mtu ndio kinazalisha matokeo ya aina fulani. Kama mtu amefunikwa na kifuniko kisichofaa, hicho kifuniko kitaleta matokeo yasiyofaa. Na kama mtu amefunikwa na kifuniko kinachostahili, kitaleta mema katika maisha huyo mtu. Na ndio unapomuona hapa mtu ambaye anaitwa Mariamu akaambiwa Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, naye atakufunika, na kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Kumbe chochote kile kinachotokea katika maisha ya watoto wa Mungu inategemea mtu huyu amefunikwa na kifuniko cha aina gani, na kutokana na kifuniko ambacho amefunikwa nacho ndio kinaleta matokeo ya aina fulani katika maisha. Ndio ni maombi yangu mwana wa Mungu, kila kifuniko kisichofaa kilichofunika nchi, kilichofunika wana wa Mungu kwa namna isiyofaa, leo kinaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Ati ole watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini wataki kwangu mimi, wajifunikao na kifuniko lakini si cha roho yangu. Kumbe mtu anaweza funikwa na kivuli cha aina fulani, na hicho kifuniko ambacho amefunikwa nacho kikaweza kuzuia mtu huyu asipate kile anachokihitaji, kwa sababu amefunikwa na kifuniko hicho katika ulimwengu wa kiroho. Sasa mwana wa Mungu, kuna kitu ambacho nataka ukipate. Biblia imesema ole wa wana waasi, asema Bwana. Tunataka tuangalie hao wana waasi ni nani ama ni kina nani? Waefeso 2:1 na 2. Waefeso 2:1 na 2. Waefeso 2:1 na 2. Waefeso 2:1 na 2 nasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani, kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Mfalme wa uwezo wa nini? Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Ati mfalme wa uwezo wa nini? Wa anga. Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kufanya nini? Wa kuasi. Kumbe vile tunakaa hivi wana wa Mungu, kila mtu ana anga yake ya rohoni. Geukia mwenzako mwambie, umewahi shughulikia anga yako ya rohoni? Kama vile unaona kunaweza kuwa na kampuni tofauti tofauti za redio ama ving'amuzi tofauti tofauti, ama kuwepo na kampuni tofauti tofauti na kila kampuni na ving'amuzi vyake. Lakini unapoangalia king'amuzi cha Star Times na king'amuzi pengine cha DSTV, na nilisikia kingine kinaitwa nini? Azam, na kingine kinaitwa nini? Unapoangalia hizo ving'amuzi ama redio, kwa mfano kama mkoa wa Iringa, ukinapoangalia pengine kuna redio Nuru, kuna redio nyingine niliambiwa inaitwa redio Shamba, kuna redio nyingine inaitwa redio Furaha na zingine. Zote mawimbi yake hazishikii katika channel ama mita bendi moja. Kila redio ina channel yake. Sijui kama unanielewa mwana wa Mungu. Kila redio ina nini? Channel yake. Geukia mwenzako mwambie mwenzangu, mita bendi yako na channel zako na frequency zako za rohoni zikoje? Muulize tena mwambie zikoje mwanangu. Hallelujah. Muulize tena mwambie channel zako na frequency zako na mita bendi zako katika anga rohoni ziko namna gani? Kila mtu ana anga yake rohoni. Na usiposhughulikia anga yako ya rohoni, kuna mambo hautayaona, kuna mambo hayatatokea, kwa sababu anga yako ya rohoni kimefunikwa na kifuniko cha aina fulani. Nataka useme, e Bwana Mungu, kila mfalme wa uwezo wa anga anayekamata anga yangu ya rohoni ananifunika nisiwahi pata kibali, kila wana wa uasi Wanaofunika anga yangu ya rohoni. Leo ninafungua anga yangu ya rohoni katika jina la Yesu Kristo. Onyesha kitu kidogo hapa kabla niendelee. Unapoangalia anga za rohoni zimepangika. Ulimwengu wa kiroho umepangika na madaraja tofauti tofauti, iko katika ranks na viwango. Shetani kabla ya kuasi, ulimwengu wa kiroho ulikuwa mmoja tu. Ulikuwa ni ulimwengu unaotawaliwa na Mungu Baba ambaye ni Mungu mwenye enzi, Mungu Mwana Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, malaika watakatifu wanaofanya kazi kwa niaba ya ufalme wa Mungu hapa duniani, na watumishi wa Mungu wa kike na wa kiume wanaoviviwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu kusimama kama wanadamu wakiwakilisha uwepo wa kimungu hapa duniani. Shetani alipoasi kwa mujibu wa Isaya 14 na kitabu cha Ezekieli 28, alianza ulimwengu wake mwingine na madaraja tofauti tofauti ya ulimwengu wa kiroho wa kipepo. Hapo ndipo unapata kuna mkuu mwenyewe pale anaitwa Shetani ama Satan. Unapata kwa Kiswahili wakati fulani nakosa maneno, unapata demons, unapata devils. Yani kwa namna moja ama nyingine ni vitengo. Unaposikia tu pepo, pepo si pepo. Mapepo yamegawanyika katika vitengo tofauti tofauti. Kuna mapepo ambayo yanasababishwa na roho za mizuka. Kuna mengine yanasababishwa na miungu, mengine sanamu. Mapepo mengine yanasababishwa na kile ambacho nakiita mizimu, mengine yanaletwa na majini, mengine yanatokana na wachawi, waganga wa kienyeji, wapiga ramli na kadhalika. Yani ni vitengo tofauti tofauti vya ulimwengu wa giza wa kimapepo. Na kama vile Mungu ana malaika wake watakatifu, shetani pia ana malaika wake wanaitwa malaika waovu. Kazi yao kubwa, hujawahi soma katika Biblia, sijui ni wa Korintho, mahali ambapo inasema si ajabu malaika wa nini? Wa giza wafanye nini? Wajifanye kama nini? Malaika wa nini? Wa nuru. Hao ni malaika wa kipepo. Yani kwa namna moja ama nyingine, pia kama vile Mungu ana wanadamu wanafanya kazi kwa ajili ya ufalme wake, pia shetani ana wanadamu wanaowakilisha ufalme wake. Hapo ndipo tunapata waganga wa kienyeji, hapo ndipo tunapata wachawi, tunapata watenda mabaya waovu. Hao wote wanahamasisha kazi ya shetani katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho, na katika ulimwengu wa utendaji kazi, katika ulimwengu wa kimwili. Sasa kwa namna ambayo ni ya maandiko haya na ufunuo wake, hivyo ndivyo hata pia katika ulimwengu wa kiroho damu fuatilizi inaweza funika mtu pasipo mtu kujua amefunikwa na vifuniko vya damu fuatilizi isiyofaa. Na ndio unaona Biblia imesema hapa katika hiyo kitabu cha Ayubu 16 mstari wa 18. Ayubu hiyo 16:18 ikasema, nchi usiifunike damu yangu na kilio changu kisipate mahali pa kupumzika. Kumbe matendo maovu yaliyofanywa juu ya uso wa nchi huwa yanasababisha nchi inafunikwa na vifuniko vya damu. Angalia mtu ambaye anaitwa Kain. Mungu akamwambia, Bwana, usipotenda vyema, usipokitenda vyema hautapata kibali mbele za Bwana. Usipotenda vyema dhambi na kuotea mlangoni, nawe wapasa kuishinda. Lakini baadaye akamuuliza, ndugu yako Habili yuko wapi? Akasema, je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi, na umelaaniwa, na ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Haikusema wewe Adam umelaaniwa. Hata ukisoma kuhusu Adam katika ile Mwanzo 3:16 mpaka 20 pale, hata Adam pia alipotamkiwa aliambiwa ardhi imelaaniwa kwa nini? Hapa Kaini pia anaambiwa ardhi imelaaniwa nini? Ati utafanya kazi na utaona matokeo. Utaweza kufanya vitu tofauti tofauti na hautaona nini? Matokeo. Yani akasema ardhi itakuzalia michongoma, itakuzalia miba, itakuzalia mibingili. Yani kwa namna moja ama nyingine, wewe unaweza kuwa hauna hatia, lakini ardhi ilaaniwe kwa ajili yako. Wewe unaweza kuwa hauna makosa, lakini ardhi iwe imelaaniwa kwa ajili yako. Na vitu vilivyofanywa katika Ardhi vikaweze kufuatilia kila mtu katika maisha ama katika ukoo husika. Na ndio unaona kunao katika tunatoka katika masehemu tofauti tofauti, pengine watu walifanyiwa mambo yasiyofaa, pengine kuna vitu vilijitokeza kwa njia ambayo haifai, na vitu vile vikawa ndivyo vifuniko vinavyoachiliwa juu ya uso wa nchi, na vikawa ndivyo vifuniko vinavyoleta mateso katika wana wa Mungu. Leo ninasimama kwa neema ya Mungu, kila kifuniko cha damu fuatilizi kilichoachiliwa juu ya nchi ili kufunika wakazi wa nchi, kila damu iliyomwagwa juu ya nchi, ama viapo ama maagano mabaya yaliyofanywa juu ya uso wa nchi ambayo yamesababisha watu wote wakateseke, wakati umefika hivyo vifuniko vya damu fuatilizi tunavifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila miandiko na habari zilizoandikwa juu ya nchi kinyume na wana wa Mungu, wakati umefika. Roho wa Mungu atusaidie tukaweze kupata neema na kibali cha kutoka katika jina la Yesu Kristo. Kumbe kuna uovu fulani unaweza fanya juu ya uso wa nchi na iwe ndiyo chanzo ya kuleta mateso katika uso wa nchi. Una Biblia inasema hapo hiyo Ayubu 16:18, nchi usifunike damu yangu. Kumbe nchi ina uwezo wa kufunika. Akasema hivi, na kilio changu kisipate mahali pa kupumzika. Ambia mwenzako, kumwambia hayo matamko ni mazito, hayo maneno ni mazito. Damu iliyomwagwa ama iliyofanyiwa visivyo katika uso wa nchi, damu ina uwezo wa kunena, damu inatoa sauti, damu ina uwezo wa kubeba taarifa za mtu. Damu, nchi kwa namna moja ama nyingine inabeba taarifa, nchi inabeba habari za watu. Ndio ukisoma Yeremia 22 28 mpaka 30, Yeremia 22 28 mpaka 30 inasema, nchi, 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 lisikia neno la Bwana, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Kianzia pale juu inasema, je, mtu huyu ni konia, ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika, ni chombo kisichopendeza. Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua? Nchi, nchi, lisikia neno la Bwana. Bwana, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Geukia mwenzako mwambie, ni taarifa zako zipi ziliandikwa juu ya uso wa nchi? Nasema na wazao wake nini? Wote. Kuna vitu vinaweza zungumzwa juu ya nchi ama vifanye juu ya uso wa ardhi, iwe ndiyo chanzo ya kuzuia watu wasipate uzao, ama uzao wao usiwe uzao unaeleweka, ama kwa namna moja ama nyingine wasipate mafanikio, wasipate kibali, wasipate kuonekaniwa. Kumbe ni kwa sababu ya vifuniko vinavyofunika nchi. Unashangaa wanasema wasiwepo na mtu atakayetawala, ama wengine wanyimwe neema ya uongozi, neema ya utawala. Si kupenda kwao, ni kwa sababu ya vifuniko vinavyozungumza juu ya uso wa nchi. Nikupe mstari fulani hapa, Luka 13. Luka 13. Haraka kidogo hapa. Luka 13. Luka 13. Luka 13 34 na 35 inasema hivi: E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako, mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamkutaka. Angalieni, mumeachiwa nyumba yenu, nami nawaambia hamtaniona tena kamwe, hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Kumbe hata kama kuna uasi, watu waliokataa neno la Mungu, watu waliopiga pengine watu wajumbe wa neno la Mungu, waliopinga vitu ambavyo ni vya kimungu. Kuna uwezekano vifuniko hivyo vikaweze kufunika watu wa eneo hilo wasipate kibali katika kile ambacho wanakifanya, kwa sababu kuna vitu vimefunika. Kuna kitu ambacho nilikuwa nakitaka ukipate vizuri. Tujaribu kuangalia ili andiko kama nitalipata vizuri hapa. Mathayo. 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 Nakupa ile andiko kwa dakika chache tu. Wakati ambapo natafuta ile andiko katika Mathayo, nataka tuangalie kitabu cha Nehemia. Nehemia. Nehemia 9:20. Inasema hivi: ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha. Ili kufanya nini? Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kutuelimisha. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Kutuelimisha. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kutuelimisha. Tuangalie kitabu cha Mathayo 23. Akawapa na Roho wako Mtakatifu ili kuelimisha. Nataka useme, e Bwana Mungu, Roho wako Mtakatifu na anielimishe, anipe elimu ya kuelewa masuala ya kiroho ili ikaweze kupenya katika masuala ya kimwili. Roho Mtakatifu nielimishe, nipe elimu katika masuala ya biashara, katika masuala ya kipawa changu, nielimishe katika masuala ya kazi za mikono yangu, nielimishe katika masuala ya ndoa. Roho Mtakatifu nielimishe katika masuala ya masomo. Roho Mtakatifu nielimishe katika masuala ya utawala na uongozi. Roho Mtakatifu nielimishe katika masuala ya hatima yangu. Naomba Roho Mtakatifu ukanielimishe. Kazi mojawapo kuu ya Roho Mtakatifu ni kuelimisha. Kuanzia leo, ambia mwenzako, mwambie usifanye tu kila kitu kwa sababu mtu anafanya. Ingia katika ulimwengu wa kiroho, umwambie Roho Mtakatifu nielimishe, nipe wazo la kwangu, nipe uamsho wa kwangu, nipe akili za ubunifu ambayo nitatokea na kitu kimoja tu na kitatikisa ulimwengu katika jina la Yesu Kristo. Pokea elimu ya Roho Mtakatifu, pokea elimu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Tatizo kubwa ambalo limefanya wana wengi wa Mungu hawafiki viwango fulani maishani ni kwa sababu tu, ambie mwenzako, mwambie ya copy and paste. Geukia mwenzako mwambie jifunze kuwa muasisi. Ambia mwenzako mwambie muasisi wa taasisi yako mwenyewe. Kama wewe ni mwimbaji, unaasisi taasisi yako mwenyewe. Unaimba kwa staili ambayo umepewa na kuelimishwa kwa Roho Mtakatifu. Kama wewe ni mhubiri, unaenda kwa njia yako mwenyewe ambayo Roho Mtakatifu amekuelimisha, na hakika utaona matokeo. Sioni kama unanielewa. Ninaona kuna watu wataanza. Angalia mtu ambaye alianzisha kampuni ya maji kama hii. Kulikuwepo na kampuni nyingi pengine, ama kabla ya maji si maji ilikuwepo tu, lakini huyu jamaa pengine alilala akasema, jamani, haya maji nitayafanyeje ili kwa njia moja ama nyingine yakawe maji ambayo yanaweza kufikia sehemu tofauti tofauti kwa namna tofauti tofauti. Akafanya kitu kinaitwa packaging. Akatengeneza yale maji, akaweza kuya package, na licha hata ya kuya package, pengine akayatengeneza chupa kwa mfano ambayo ukiangalia tu chupa yote ni maji, lakini unasema nataka hii. Ambia mwenzako mwambie, how have you packaged yourself? Geukia mwenzako mwambie, umejipackage vipi jamani? Haleluya. Sioni kama unanielewa pale. Mathayo 23. Sikupeleki mbali. Mathayo 23. Mathayo 23.
Mathayo 23 mstari, nisome kuanzia mstari wa 29 mpaka 39. 23, 29 mpaka 39. Nataka nikuonyeshe vile nguvu ya damu ikifanywa isivyo, vile vile vifuniko vinafunika vizazi tofauti tofauti. Inasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwapo zamani za baba zetu, hatungelishirikiana nao katika damu ya manabii. Damu ya nini? Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Geuke mwenzako mwambie, kunavyo vizazi vilifanya uovu juu ya uso wa nchi. Wewe unajua siku hizi wanauaje watumishi wa Mungu? Huenda ikawa wasiwaue kwa kifo ambacho ni kuwaua kwa kukata na panga, risasi na nini na nini, lakini wanapinga huduma zao. Hata wale walioitwa kwa ajili ya huduma hiyo, unaona wanapingwa, na wengine wanasimama kabisa, ni kama yani wanakataa. Ambia mwenzako, mwambie hiyo damu ya uasi sijui utailipia wapi. Ambia mwenzako, mwambie sijui utailipia wapi. Kwa sababu Yesu mwenyewe alisema si kuja kutangua torati na manabii. Yani ambia mwenzako, mwambie Yesu mwenyewe alitambua nguvu ya huduma tano. Ambia mwenzako, mwambie wewe ni nani unatangua? Haya. Angalia kizazi chochote, mahali popote, watu walikataa kukubaliana na huduma tano ya kazi ya Mungu na utendaji wake wa kazi. Angalia hata taifa lolote, kuna viwango hawawezi fika katika upeo wa kiroho. Kuna kazi Mungu aliweka itafanywa na mitume. Kuna kazi nyingine Mungu alipanga itafanywa na manabii. Kuna kazi nyingine itafanywa na wainjilisti. Kuna kazi nyingine itafanywa na wachungaji, na kuna kazi nyingine itafanywa na walimu. Hawa watu, kila mtu ana jukumu lake na wajibu wake. Sasa hawa jamaa waliwaua nini? Manabii. Ambia mwenzako, mwambie waliwaua manabii. Sikia, wakasema kizazi chao wauao nini? Manabii. Tuendelee kidogo. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Kipimo cha nini? Enyi nyoka, wana wa majoka, mtakimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi. Ati ije juu yenu damu yote ya nini? Iliyomwagika juu ya nini? Tangu damu ya Habili. Ambia mwenzako, mwambie angalia hiyo kisasi vile kinakuwa. Ati wanaanza kufuta mpaka atije juu yenu damu yote iliyomwagika kwa watu wenye haki, tangu damu ya nani? Ya Habili yule mwenye haki, hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Amini nawaambieni, mambo hayo yote yatakuwa juu ya kizazi hiki. E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja na watoto wako, kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni nyumba yenu, mmeachiwa hali ya ukiwa, kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hapa, hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Yaani tukawa tunakumbushwa pengine kunavyo vizazi vilifanya uovu, kuna vizazi waliotutangulia, kuna mambo waliofanya yasiyofaa. Na ndio Biblia inasema katika Maombolezo 5:7 inasema baba zetu walitenda dhambi na hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kuna vitu fulani, kuna aina ya vita ni vita fuatilizi, vinafuatilia kutokana na wale waliotutangulia, kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Ndio kitabu cha Kutoka 34, Kutoka 34, Kutoka 34, Kutoka 34, Kutoka 34, Kutoka 34, Toka 34 mstari wa 6 mpaka 10 inasema, Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kuwaonea nini? Watu nini? Mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu muovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao, kuwapatiliza watoto nini? Na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Kuna vitu fulani vinatufuata, ni mapatilizo. Geukia mwenzako mwambie ni mapatilizo. Ni vitu ambavyo vinatufuata, si kupenda kwetu. Unajisi uliofanywa na waliotutangulia vinaenda vikitufuatia. Sasa unapata hivyo vitu vinapotufuatia vinakuwa ni vifuniko ambavyo vinafunika kizazi hicho katika ulimwengu wa kiroho. Huyo mtu akienda tu mahali, kutokana na kifuniko kinachowafunika katika anga za kiroho, hicho kifuniko kinaanza kujitokeza, kwa sababu ni damu fuatilizi ambayo inafuatilia kizazi baada ya kizazi. Ndio Ezekieli 35:6 inasema, basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu, na damu itakufuatia. Ikiwa hukuchukia damu, basi damu itakufuatia. Nataka useme, e Bwana Mungu, kila damu fuatilizi inayonifuatia katika ulimwengu wa kiroho, wakati umefika, vifuniko hivyo nipe nguvu ya kuvishinda katika jina la Yesu Kristo. Sasa hiyo damu ambayo uovu ambao waliotutangulia walifanya juu ya uso wa nchi huwa inaendelea ikifuatilia kizazi baada ya kizazi, inaendelea kuzungumza juu ya wakazi wa nchi. Mambo ya Walawi 18, Mambo ya Walawi 18, Mambo ya Walawi 18. Na mahali nataka kuwekea hitimisho mahali hapa, Mambo ya Walawi 18 24 mpaka 29. Mambo ya Walawi 18 24 mpaka 29 inasema hivi. Mambo ya Walawi 18 24 mpaka 29 inasema, msijitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo, kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote, na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, naipatiliza uovu wake juu yake. Naipatiliza nini? Ati hiyo nchi imekuwa najisi, na hiyo nchi inasema, anasema na hiyo nchi imekuwa nini? Najisi. Akasema msifuate, anasema msijitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo, kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote, na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, naipatiliza uovu wake juu yake. Naipatiliza nini? Yani ni mapatilizo, ni vitu ambavyo vinaandama, ni vitu ambavyo vinaendelea kujitokeza. Naipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Kumbe kutokana na mapatilizo yaliyofanywa juu ya uso wa nchi yanaweza kuachilia nguvu ya wakazi wa nchi kutapikwa na kutolewa. Yaani ukiona kitu kinatapuka umaanishe kimejaa kichefuchefu. Inamaanisha kuna kitu kimekula mpaka inafika mahali hakiwezi kuvumilia mpaka kitapike. Sasa kumbe kutokana na vitu ambavyo vimefanyika juu ya nchi, matambiko yasiyofaa yaliyofanywa juu ya uso wa nchi, madhabahu yasiyofaa yaliyojengwa juu ya uso wa nchi, uovu usiofaa usiofanya nini, usiofaa uliojengwa juu ya nchi, inafika mahali nchi inaanza kutapika wenyeji wake na kuwatoa. Mtu anasema nafanya kilimo sioni matokeo, nafanya hiki sioni matokeo. Kumbe ni vifuniko vinavyofunika uso wa nchi. Kila kifuniko kinachofunika wakaazi wa uso wa nchi, hicho kifuniko kwa neema ya Mungu utakiondoa na kukifuta katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mtu anaweza niuliza, mtumishi wa Mungu, kwa nini tuzungumzie mambo haya? Wana wa Mungu, damu inabeba uhai wa mwanadamu. Uhai wa mwanadamu awaye yote umejikita katika damu. Damu inabeba uzima. Damu inabeba asili ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu awaye yote yule yako katika damu. Damu inabeba habari zako. Damu inabeba kumbukumbu zako. Damu ndio inaonyesha wakitumia ile utaalamu wa kiafya ama wa tiba, vitu vinaitwa DNA ama vinasaba. Geukia mwenzako mwambie vinasaba yako inabeba taarifa zipi?
Muulize, mwambie vinasaba yako inabeba taarifa zipi? Na unasikia hata madaktari, mtu akiugua akienda hospitalini wakati fulani, kama kuna uwezo wa kuongea ama wale walio karibu naye waliompeleka hospitalini, utasikia wanauliza, madaktari wanauliza, na kwenu kumewahi tokea na mtu aliye na tatizo kama hili? Ambia mwenzako, mwambie wanakurudisha kwenye asili yako. Geukia mwenzako mwambie, katika familia ya kwenu, who is the enemy in your blood? Tamka tu hata kama uelewi maana. Sema, who is the enemy in your blood? Ambia mwenzako mwambie, ni adui yupi wa damu ya kwenu? Kuna damu za familia fulani wanateswa na magonjwa aina fulani. Pengine ni kansa, pengine ni pumu, pengine kisukari, pengine kwa njia moja ama nyingine moyo kutanuka. Familia zingine pengine kujenga ni matatizo. Familia zingine kuoa ama kuolewa ni matatizo. Familia zingine hata roho ya wizi. Familia zingine roho ya uzinzi na uasherati na vitu kama hivyo. Familia zingine kutotulia, yani roho za kicheche kicheche. Ambia mwenzako mwambie ni damu. Ambia mwenzako mwambie sikupenda kwa mtu, ni damu. Sasa wewe mwenyewe utafanya uchunguzi, ujue damu ya kwenu ni adui yupi wa damu ya kwenu. We mwenyewe jihoji mahali pale. Kunazo damu ambazo katika familia wana damu ya uongo uongo, utapeli utapeli. Yaani ambia mwenzako mwambie ujanja ujanja. Ambia mwenzako mwambie hakuna tapeli mbaya ama mjanja mbaya kama mjanja wa damu ya kuzaliwa. Huyo haumwezi. Unyaona kunao watu hata anaweza kukuuzia kitu, anakuambia hii shamba ni ya nini na nini, mnaenda mpaka kuangalia, unakuja unapata kama ni sawa, lakini baadaye utakapoanza kujenga ndio unakuja kugundua ehe, kumbe ulitapeliwa. Sioni kama unanielewa. Ambia mwenzako mwambie utamuweza mjanja toka azaliwe, alizaliwa akiwa muongo, utamuweza? Nikupe andiko, usinipige mawe hapo. Zaburi 58 mstari wa 3. Zaburi 58 mstari wa 3. Biblia inasema hivi, Zaburi 58 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Tangu nini? Tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Geukia mwenzako mwambie utamweza aliyepotea tangu tumboni akisema uongo? Yaani mtoto toka tumboni ana mbegu ya uongo, utamweza? Ambia mwenzako mwambie utaweza hiyo mbegu? Yaani akiendelea kukua mtu mkubwa, akiendelea kukua ndio hiyo ujanja unaendelea ukikomaa. Kwanza akisoma sana ndiye anakuwa hatari sana. Akiwa muhasibu na amezaliwa na mbegu ya uongo toka kuzaliwa, ataiba kwa mahesabu hesabu tu. Akiwa mwalimu atakuibia tu marks kwa sababu yeye ni muongo ama yeye ni mwizi kutoka kuzaliwa. Wewe unielewe hapo. Haumwezi. Siku moja mwanaume mmoja akaja akaniambia, mtumishi, mimi nashindwa bwana. Mimi hata hawa wanawake siwatafuti, lakini mimi huwa naona tu wenyewe wananikujia tu. Ambia mwenzako mwambie damu ya uzinzi. Yaani huyo mtu, ambia mwenzako mwambie ukimuona tu wewe unamuendea tu mwenyewe. Yaani kila damu ina mvuto wake. Geukia mwenzako mwambie damu ya kwenu inavuta nini? Kila damu ina mvuto wake. Unaona watu wanasema damu yangu haiendani na fulani. Usifikirie hata masuala ya kuoa na kuoana kwa watu ambao ni wanandoa sahihi. Usifikirie tu mtu, wanawake si ni wengi, lakini mbona fulani avutiwe na fulani. Ambia mwenzako mwambie ni mvuto wa damu, wa damu. Mvuto wa nini? Ambia mwenzako mwambie ni mvuto wa damu. Ukiangalia kabila ama ukoo, niseme ukoo wa kina Ibrahimu. Katika ukoo wa kina Ibrahimu walikuwa wanavutiwa tu na wanawake weupe weupe. Hawa wanawake, yani akiona mwanamke mweupe, ambia mwenzako mwambie ndio damu yake inachemka. Kuna mwingine akiona cheusi mangala, ndiye anajua huyo ndio ya kwetu, damu ya kwetu. Kuna mwingine akiona, ambia mwenzako mwambie akiona huu muogo hapa huu, akiona anasema vile anatembea huu muogo umekaa vizuri, ambia mwenzako mwambie damu ya kwao. Damu ya nini? Damu ya kwao.
Ibrahim, Biblia inasema Sarai alikuwa mzuri wa uso na mzuri wa umbo. Damu ya kwao Rebeka, ukiangalia mtoto wake Isaka, pia inasema Rebeka alikuwa mzuri wa uso na mzuri wa umbo. Angalia mtu ambaye anaitwa nani? Yakobo. Hata baadaye anabadilishiwa, anapewa Lea aliyekuwa na macho ambaye ana udhaifu na makengeza hivi, lakini bado alikuwa moyo wake unampenda sana nani? Raheli, mzuri wa uso na mzuri wa nini? Geukia mwenzako mwambie usicheze na uso wako. Acha kucheza na umbo yako. Usijiachiachie. Hiyo umbo inaweza kupa soko. Haunielewi hapo? Kila umbo ina kazi yake. Nikupe mfano. Kunaye aina ya umbo hata asimame aambie mtu hana pesa, hata kukitokea wakora na nini na nini, unasikia we njoo hapa mara moja. Yaani mtazamo, wanapokutazama muonekano wako wanaona huyu anayo. Sijui kama unanielewa. Mwanangu Happy, simama kidogo. Simama tu. Huyu anaweza kukuambia hana hela. Simama tu akuone vizuri. Anaweza kukuambia hana hela. Yaani huyu akionekana tu mahali, hata kama kuna watu ambao ni wabaya, wana target huyu. Natoa tu mfano unielewe. Ni mfano tu sawa sawa. Haya mwanangu pia wewe simama. Njoo hapa. Huyu hata awe na hela, ameweza mwambia awe na nini? Umbo lake vile alivyo, hata kama ni majangili na nini na nini, hawezi mfuata huyu. Unajua huyu hana nini? Hana kitu. Wakitembea pamoja, yule ambaye anaweza windwa na wakora wanaona huyu. Hii mwili, ameweza mwambia huu mwili unaonyesha nini? Lakini kukitokea hatari, kukitokea nini? Waseme sasa ni kuchomoka, milango imefungwa. Mwili huu unaweza chomokea popote pale, unaweza penya, lakini huu, ameweza mwambia, lakini huu atapatwa pale pale. Na mwili huu pia, pengine mtu amekwama na pesa za mtu ama nini, unakuja tu na mtu kama huyo, alafu unamwacha nyuma kidogo, anakuja unasema sisemi una deni, lakini anakuuliza unalipa ama haulipi. Ukiona tu hiyo umbo unasema jamani, tuyatengeneze mara moja, kwa sababu ya nguvu ya muonekano. Nguvu ya nini? Mwanangu, wanangu, Mungu awabariki sana. Sasa geukia mwenzako mwambie kama muonekano wako unaonekana. Kwa nini Daktari Skenga anajaribu kujaribu jaribu? Kwa sababu muonekano wangu jamani, nina kamwili kadogo kadogo. Haleluya. Sasa mpaka nijaribu kwa namna tofauti vile Mungu ananijalia. Sasa geukia mwenzako mwambie wewe usicheze na muonekano wako. Usicheze na nini? Watu huwa na kutazama, mtazamo wa watu juu ya maisha ya mtu yeyote yule huwa inaendenda na muonekano wake. People address you the way you dress. Ambia mwenzako mwambie people address you the way you dress. Nikwambie kitu. Sijajua kwa nini imekuja tena leo. Sijui niitamke nisiitamke. Inatakana tuvae nguo za kutustiri, ni sawa sawa. Nguo ambazo zinafaa, ambazo pia naye ambazo zinatupa muonekano ambao ni mzuri. Huwa napenda kusema hii na nirudie tena. Nirudie kidogo hapa. Si kila mwanamke anapendeza akivaa dera. Wewe unielewi? Kuna wengine wakivaa dera ni kama mtu uliotundikwa ndani ya henga. Wewe unielewi hapo? Kuna wengine nao wana mili fulani, msichana mdogo pengine baada anakuwa, lakini ana tumbo kidogo. Akivaa dera anaonekana kama ana capital da. Sasa vijana wakizunguka huku wanatafuta mtu wa kuoa ama ule tayari. Kumbe matatizo yako umekosa mtu wa kukuona kwa sababu ya dera lako. Ambia mwenzako mwambie kuvaa dera si kazi, lakini kukamatia dera ndio kazi. Wewe unielewe hapo? Sasa mwana wa Mungu, sijui kwa nini wakati fulani Mungu anachomekeanga vitu fulani. Pengine anataka ufurahi, uwe happy kidogo, mambo yaende. Unajua kwa nyumba ya Mungu ndio nyumba ambayo mwana wa Mungu ndio tunapata vitu vyote kutoka kwa Mungu. Ni maombi yangu kwa neema ya Mungu, kila kifuniko kilichofunika wana wa Mungu kwa njia isiyofaa Lazima kiondoke. Sema, e Bwana Mungu, kila mapatilizo ya vifuniko viovu vilivyofunika watu kwa njia isiyofaa, mimi naviondoa. Mtu anaweza funikwa. Mtu ananiambia, mtumishi, pengine taja kidogo kabla tuombe tumalize. Aina ya vifuniko vinafunika watu. Mtu anaweza funikwa na kifuniko cha kuchukiwa bila sababu. Kifuniko cha nini? Mithali 22, 26, 26. Haraka kidogo. Mithali 26, 26. Mithali 26, 26 inasema, ingawa chuki hufunikizwa kwa hila, uovu wake utadirika mbele ya kusanyiko. Mtu anaweza funikwa na kifuniko cha kuchukiwa bila sababu. Anakataliwa bila sababu, ni kifuniko. Mithali 26 mstari wa 26. Kuna mtu ana, mbali na hiyo, mtu anaweza funikwa na kifuniko ambacho naitwa kifuniko cha kikabila. Yaani watu wanataka kukuhukumu na kabila lako. Ambia mwenzako, mwambie hata kama kabila yangu ina makosa yao, wao ni wao na mimi ni mimi. Isaya 60:1 na 2. Isaya 60:1 na 2 nasema, ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Nataka useme, e Bwana Mungu, kila giza linalofunika kabila za watu, kila viapo na vifuniko vinavyonifuatilia kutokana na kabila niliyotoka, wakasema pengine watu katika kabila hiyo wana matatizo fulani, watu katika kabila hiyo kuna vitu vinawafuata, mimi sitafunikwa na vifuniko viovu vinavyofuatilia watu wa kabila la kwetu, katika jina la Yesu Kristo. Kila kifuniko kinachofunika dunia hakitanifunika mimi. Kila kifuniko kiovu kinachofunika nchi hakitanifunika mimi, katika jina la Yesu Kristo. Mtu anaweza funikwa na kifuniko cha hasira ya kupitiliza. Maombolezo 3:43 inasema umetufunika kwa hasira na kutufuatia. Kuna watu wamefunikwa na hasira isiyo ya kawaida. Hasira hiyo ndio imeharibu vitu vyao. Hasira hiyo ndio imewafanya wasipate kibali. Ambia mwenzako, mwambie hata ukihubiri jamani, usiweke uso wa kazi sana. Kuna siku moja nilikuwa nahubiri, kila akihubiri na kaza uso, yani ndio inaonekana niko serious. Siku moja Roho wa Mungu akaniambia, mwanangu, Mungu wako anakuambia unapohubiria hawa watu wana stress nyingi, wana changamoto nyingi, usikaze uso sana. Utawafanya wakati fulani wape neno na kucheka kidogo na nini na nini, ili wakati fulani ujumbe uingie. Ambia mwenzako, mwambie wewe acha kukua sana na sura ya kazi. Hiyo sura ya kazi inaweza kukunyima matokeo ya mambo fulani. Kuna mtu hata anaonya tu, anafanya nini? Anaonya tu kwa utaratibu, lakini anapoonya anaonya na sura ya kazi. Lakini kuna mwingine anaonya maneno mazito, lakini anazungumza tu kwa neno ya tabasamu, lakini message sent. Ujumbe unafanya nini? Wewe unielewi hapo. Je, ukiwa mwenzako mwambie acha kuwa na uso wa gumegume jamani. Omba Mungu akupe uso wa ngavu. Haleluya. Sioni kama unanielewa hapo. Sema, e Bwana Mungu, kila kifuniko kilichofunika sura yangu ama uso wangu leo ninakiondoa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni Isaya 25:7, kifuniko kinachofunika uso. Nchi tofauti tofauti zinafunikwa na vifuniko tofauti tofauti. Na pia kunacho kifuniko kinachofunika mtu hata asikutane na watu wanaomfaa. Ayubu 9, nitapata ile andiko. Ayubu 9:24. Roho Mtakatifu asante. Ayubu 9:24 inasema, dunia imetiwa mkononi mwa waovu, yeye hufunika nyuso za waamuzi wake. Hufunika nini? Basi kama si yeye ni nani basi? Nataka useme, e Bwana Mungu, kila wasaidizi wangu wa hatima waliofunikwa nisiwahi kutana nao, chochote nilichofunikwa nacho nisikutane na watu wanaobeba baraka zangu. E Bwana Mungu, ondoa kifuniko kilichoko juu ya uso wangu. Kuanzia leo, waamuzi wa hatima yangu nitakutana nao, watanibariki, watakaponiona watanipa kazi.
Hawatafunikwa. Uso wako unaweza funikwa, usiwahi kutana na mtu sahihi. Mara kwa mara unakutana na marafiki wasiokufaa. Hata ukifanya kazi unakutana na wateja wasiokufaa, ama unakutana na wachumba wasiokufaa, unakutana na wanawake wasiokufaa, wanaume wasio. Sikupenda, tatizo ni uso. Oh, sema e Bwana Mungu, kuanzia leo waamuzi wa hatima yangu hawatafunikwa, nitakutana nao. Nasikia hapa Ayubu 9:24 inasema dunia imetiwa mkononi mwa waovu, yeye hufunika nyuso za waamuzi wake, kama si yeye ni nani basi? Sema e Bwana Mungu, wasaidizi wangu wa hatima, waamuzi wangu wa hatima hawatafunikwa. Walimu waliotengwa ili wanipe maarifa, kuniweka hatua nyingine, hawatafichwa. Geukia mwenzako mwambie, nani mwalimu wako? Roho ya kufunika inaweza kukufunika usiwahi kutana na walimu wako, your mentors, waliotumwa na Mungu wakusaidie kwenda hatua nyingine. Haraka kidogo nataka tuombe. Isaya 30. Isaya 30 hapa 19 mpaka 21 inasema, kwa maana watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu, wewe hutalia tena, hakika yake atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako, asikiapo ndipo atakapokujibu. Na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako. Wakati umefika, Mungu afungue macho yako ukutane na walimu wako. Hautakutana na tormentors, utakutana with your mentors katika jina la Yesu Kristo. Wakati umefika, sema e Bwana Mungu, macho yangu, maisha yangu hayatafichwa, walimu wangu hawatafichwa, macho yangu yatakutana na walimu wangu. Geukia mwenzako mwambie kila kitu kinahitaji mwalimu. Hata katika masuala ya upishi kuna walimu wa upishi. Katika masuala ya mapambo kuna walimu wa mapambo. Katika masuala ya uimbaji kuna walimu wa uimbaji. Katika mambo ya kijeshi kuna walimu wa wanajeshi, kuna walimu wa maprofesa, kuna walimu wa masheria. Geukia mwenzako mwambie we ni nani hautaki mwalimu? Mgeukie mwenzako mwambie we ni nani hautaki mwalimu? Na ndio unaona shetani akitaka kukupiga anakuficha usiwahi kutana na walimu wako. Kila mtu ana walimu wake. Utakapokutana nao ujumbe wako utakuvutia, utaanza kuingiana na kile kitu ambacho wanafundisha. Kutokana na hiyo elimu itakusaidia kwenda viwango vingine. Sema e Bwana Mungu, walimu wangu hawatafichwa. 21 inasemaje? 21 inasema hivi. Isaya 30:21 inasema hivi. Inasema hivi. 21. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Wakati umefika. Roho za vifuniko hazitakufunika tena. Kuna watu wamefunikwa with the covering of confusion. Zaburi 44:15. Wanachanganyikiwa tu, si kupenda kwao. Vifuniko vya kuchanganyikiwa leo inaondoka. Kuna vifuniko ambavyo vinafunika anga rohoni, hata mtu akiomba ni kama maombi hayaendi. Unajaribu kuomba mwaka nenda mwaka rudi, ni kama haiendi. Ni vifuniko. Leo unaondoa kifuniko juu yako. Leo kifuniko kinaondolewa. Geukia mwenzako mwambie uko tayari? Kuna watu wamefunikwa kwa ulimwengu wa kiroho. Niseme kitu hapa. Wamefunikwa na kifuniko ambacho huwa nakiita kifuniko cha maombi yasiende, ama nafsi inafunikwa. Maombolezo 3:44. Unaposoma Maombolezo 3:44 inasema kitu cha ajabu sana. Maombolezo 3:44. Simama tu hivyo, nataka tuombe nimalize. Maombolezo 3:44 inasema hivi. Inasema umejifunika nafsi yako kwa wingu, maombi yetu yasipite. Sema kila kiwingu kilichofunika wingu ya anga ya kiroho, kila kiwingu kilichofunika anga yangu ya kiroho, kilichofunika anga yangu, kilichofunika nafsi yangu, kilichofunika maombi yangu, ati hata nikiomba maombi yangu hayaendi, hata nikisoma neno, neno halifiki. Naondoa hicho kiwingu, naondoa hicho kiwingu, naondoa hicho kiwingu katika jina la Yesu Kristo. Vifuniko, wana wa Mungu. Kuna watu wamefunikwa na vifuniko vya kifedha. Ukisoma Isaya 30:22, Fedha zako zinafunikwa zisiwahi kukufikia. Watu walio na pesa zako hawakuoni wakubariki. Kila kifuniko kilichofunika anga yako ya uchumi leo kinaondoka. Walio na pesa zako lazima wakupe, lazima ukopokee hizo hela katika jina la Yesu Kristo. Umeelewa? Unaweza funikwa kwa ulimwengu wa kiroho, watu wasione thamani yako, wakuone tu wewe ni mtu tu wangapi? Wewe ni mtu tu wa hardware. Naposema hardware ni ile ngumu ngumu ile. Ambia mwenzako, mwambie zile fedha za chuma chuma hizo sarafu za sijui sarafu wanaita kwa Kiswahili ni nini? Hizo sarafu ndio hardware. Unafanya kazi kubwa lakini mwisho wa siku wanakupa hardware. Geukia mwenzako mwambie nakataa hardware. Naomba nipewe software katika jina la Yesu Kristo. Unajua hardware ina kelele nyingi sana, lakini software haina kelele. Geukia mwenzako mwambie kuanzia leo naomba nipewe mshiko ambao ni software, nipewe matokeo mema. Wewe unielewe. Geukia mwenzako mwambie fedha zako zilifunikwa wapi? Kuna mtu fedha zilifunikwa hata apate pesa. Napenda kusema Zaburi 109:11 inasema, mdai na anase vitu vyote alivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Pesa zake zinatekwa zisiwahi msaidia. Ni vifuniko. Wakati umefika napoenda kuomba mwana wa Mungu, ni vifuniko tofauti tofauti vinafunika watu. Angalia mtu anaitwa Yakobo, anafunikwa na kifuniko cha masuala ya kindoa. Alikuwa anampenda mwanamke anaitwa Raheli, lakini mwisho wa siku anapata amepewa nani? Wakati Lea na Raheli hawakukuwa mapacha watoka nitoke, hawakukuwa shilingi kwa ya pili, hawakukuwa identical twins ambao unasema jamani, hata pengine nilichanganyikiwa. Hata ukipenda mtu sauti yake si unaifahamu? Ukipenda mtu jamani, hata tembea yake. Kuna wengine wanatembea pa pa pa, unajua huyu ni fulani. Ambia mwenzako mwambie nini kilitokea ndugu yetu wa imani Yakobo? Alifunikwa. Ambia mwenzako mwambie alifunikwa. Kuna watu walifunikwa kwa masuala ya ndoa, akafikiria amepata wife, kumbe alifunikwa, baadaye amepata knife. Akimkatakata ndiye anasema jamani, sijui huyu ndiye alikuwa ananiambia I cannot sleep without you. I cannot sleep, it's like I see the map of Africa. Oh, lakini baadaye najua vijana wa siku hizi na siku zetu ilikuwa ni tofauti sana. Siku zetu bwana hakukuwa na simu. Ilikuwa hata ukipenda mtoto wa mtu kama kwa ole wako, ambia wenzako, mwambie ole wako kama nyumba ya kwao haikukuwa na mabati. Kama ilikuwa ya nyasi, shauri yako. Kama ilikuwa ya mabati, ilikuwa ili uonekane umekuja kwa area kwenda kuona mwenzako, unachukua jiwe unapiga juu ya bati pa, wakisema nini? Ni signal, mwenzako anajua pengine mwenzangu yuko mazingira fulani. Ambia mwenzako, mwambie siku hizi kuna vitu vinaitwa Facebook, siku hizi kuna WhatsApp, siku hizi kuna vitu vinaitwa Insta, sijui YouTube and what have you. Siku zetu hakuwa na vitu kama hivyo. Wana wa Mungu, ni maombi yangu wana wa Mungu. Geuke mwenzako mwambie mikono yako imefunikwa na nini? Ninapoomba, simama tu kwa miguu yako niombe. Siendi mbali wana wa Mungu. Nataka tu nitangaze tu kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Unaniletea sadaka. Unaitwa nani mwanangu, mjukuu wangu? Kwa wakati ulioko hapa, natangaza kibali cha Mungu kiwe juu yako. Hatima yako iwe kubwa. Naachilia akili za kimalaika. Wangapi wanatamani watembee na akili kama za Daktari Skenga? Ambia mwenzako mwambie akili hizi niliomba Mungu anipe akili za kimalaika. Ambia mwenzako mwambie unaweza kuwa na akili lakini zinafika upeo fulani, lakini mimi nakutangazia akili za kimalaika. Mwingine angekuwa hata na sadaka ungekuwa unaweka hapa ndio unapata pia wewe naye hiyo neema. Katika jina la Yesu Kristo, ubarikiwe mjukuu wangu. Amina. Akili za kimalaika, akili za nini? Ambia mwenzako mwambie akili za kimalaika. Sema, e Bwana Mungu, kila kifuniko nilichofunikwa nacho katika anga ya kiroho leo ninakiondoa. Popote jina langu lilifunikwa kutokana na Mhubiri 6:4, Ati yani hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, na jina lake limefunikwa giza. Naondoa giza kwa jina langu, jina langu halitafunikwa. Popote maisha yangu yalifunikwa, leo naondoa hicho kifuniko. Popote hatima yangu ilifunikwa, naondoa hicho kifuniko. Popote nilifunikizwa na roho ya damu na damu, naondoa hicho kifuniko. Habakuki 2:17 inasema, Habakuki 2:17 inasema, kwa maana udhalimu uliotendwa juu ya Lebanoni utakufunikiza, na kuangamizwa kwao wanyama kutakutia hofu, kwa sababu ya damu ya watu na kwa sababu ya udhalimu uliotendwa nchi hii na mji huu na watu wote wanaokaa ndani yake. Kumbe kuna vitu vinaweza fanyika kwa sababu ya nchi, kwa sababu ya watu wanaokaa mahali, na kwa sababu ya mambo yaliyofanyika. Anasema kwa maana udhalimu uliotendwa juu ya Lebanoni utakufunikiza na kuangamizwa kwa wanyama kutakutia hofu. Nataka useme, e Bwana Mungu, vitu vilivyofanywa juu ya nchi. Najua mwanangu, nimesoma Biblia yangu, huwa naisoma mara kwa mara, lakini nilikuwa sijapata hii ufunuo. Lakini nilipopewa Biblia yako nikapata hii ufunuo. Nikashangaa sana. Nasoma hii Habakuki mara kwa mara, lakini Roho Mtakatifu alikuwa hajanifunulia hicho kitu kwa kiwango kama hicho. Lakini nilipokuwa nikisoma tena nikakuja, kumbe kifunikizo ama kifuniko cha watu, kifuniko cha nchi, kifuniko ambacho ni cha uovu uliofanyika kinaweza funika mtu atembee nacho na hana habari. Nataka useme, e Bwana Mungu, nakataa kifuniko kiovu kinachofunika watu wa familia ya kwetu, ati wanatumikishwa, wanakuwa watu wasio na thamani, watu wasioheshimiwa. Mimi nitaheshimiwa. Nakataa kifuniko cha magonjwa, nakataa vifuniko vya vifo vya mapema. Zaburi 44:19 inasema, hata utuponde katika kao la mbwa mwitu na kutufunika kwa uvuli wa mauti. Tunafuta kila vifuniko vya roho ya mauti, havitakuwa juu yako. Kila vifuniko vya vifo vya ghafla vinafutwa katika jina la Yesu Kristo. Kila vifuniko vilivyofunika ndugu zetu na watu wa kwetu na roho za ulevi, roho za kuchanganyikiwa, roho za kutopata ajira, leo hivyo vifuniko vinaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Sema, e Bwana Mungu.